Una uwezo wa kuepuka huo ugomvi na hayo mambo mawili epuka, kwa sababu huwezi kuyashinda. Ugomvi wa kwanza ni kugombana na Gen Z. Sisi tuna bahati, Gen Z wetu hapa bado washamba washamba wamelalalala, lakini haina maana watabaki wamelala, wataamka wakati wowote. Na cha pili, kugombana na dini. Hakuna bomu.
Ndugu wa Tanzania, lazima tukumbushane, toka tulipopata uhuru mwaka 1961, baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishatangaza vita. Akasema vita ya Watanzania ni umasikini, elimu bora, afya bora na kilimo. Ndio vita ambavyo tulikuwa tunapambana navyo. Hatuna vita ya Gen Z sisi, hatuna vita ya ukabila, hatuna vita ya udini. Sisi tuna vita ya ujinga, umasikini na elimu. Japokuwa wajinga hawaishi mara moja, tunawaona wajinga wanasema machafuko yatokee, wanahamasisha maasi. Tutaumaliza huo ujinga taratibu. Lazima tuwapongeze viongozi wetu. Na nataka kusema kitu kimoja. Ukienda katika Biblia, ukienda katika mstari wa Warumi, ukisoma Rumi 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 hivi unasema, kila mtu na atii mamlaka iliyoko kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwangu Mungu, isiyotoka kwake yeye Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu. Lazima tuheshimu. Kwa sababu gani? Mimi siwakosoi viongozi wa dini, nawaheshimu sana, japokuwa kuna wachache wanakuwa wanakosa nidhamu hivi, wanakwenda kinyume na maadili. Kila mtu atimize wajibu wake. Viongozi wa dini watimize wajibu wao, watuhubirie habari ya kiroho, namna ya kupata wokovu, namna ya kwenda mbinguni, namna ya kutenda yaliyokuwa mema, kujua dhambi ni ipi. Hiyo ni kazi yao, tukafanye toba kwao. Na serikali inatimiza wajibu wake, inajenga mabarabara, inaleta vifaa tiba, hospitali tunaona, mashule, inaimarisha ulinzi wa nchi yetu. Hiyo ni kazi ya serikali. Hatuwezi kumwambia leo kiongozi wa dini atujengee barabara. Hatuwezi kumwambia kiongozi wa dini leo atujengee mahospitali. Hatuwezi kumlalamikia kiongozi wa dini kwa nini hakuna lami. Hatuwezi kumlalamikia kiongozi wa dini kwa nini mipaka yetu hailindwi. Hiyo ni jukumu la serikali. Na hatuwezi kuilaumu serikali kwa nini watu waendi kanisani. Hatuwezi kuilaumu serikali kwa nini watu watoi sadaka. Kwa kila mtu atimize wajibu wake. Mtu anaposema Gen Z wetu ni washamba hivi, hii kauli ni kauli tata sana, ni kauli nzito. Lazima vyombo vya ulinzi na usalama viifuatilie. Yaani anahamasisha nini? Nyuma ya pazia kuna nini? Lazima itazamwe. Gen Z wetu sio washamba, wamepevuka. Hebu nikuulize swali. Tumeona Gen Z wa Gaddafi, tumeona Gen Z wa Kenya wenzetu majirani hapa. Faida yake ni nini? Wamevunja majengo yao, wamevunja barabara zao, wamefanya miundombinu mibovu, wamesababisha wawekezaji wamekimbia, wafanya biashara, biashara zao zimeharibika, nyumba za kuishi zimeharibika, watu wamekufa. Je, hao ndio Gen Z wajanja? Tunaomba viongozi wa kiroho wakahubiri amani, wakahubiri utukufu wa Bwana, wakahubiri injili ya kweli, na tuijue kweli kupitia wao. Wasihubiri siasa.